MZARAMO wa Simba maneno ya kauki. Sare bila bila ya mtani Yanga nyumbani dhidi ya Club Africain kombe la shirikisho Afrika. Mashabiki wa Simba kwa shauku na nderemo, furaha sana. MZARAMO, nini kinakufanya ushangilie sare hii jamani? Si uzalendo kwanza au?
Sishangilii, nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Kwa sababu unashangilia nini? Wao ndo kawaida yao ni kushangilia. Simba anapocheza na klabu kubwa hapa, anacheza na klabu kubwa kama Kaizer Chiefs na nani, wanakuja nao wanashangilia kutaka Simba afungwe, lakini Mungu anajua kwa jitihada yetu na nini tunapata matokeo. Wanaona kaa tumepata ndondokela. Kupata matokeo kimataifa hapa unatakiwa ufanye kazi haswa, sio uje tu ufanye hivi na hivi.
Unadhani kazi ya Yanga ifanyiki?
Unategemea na quality yako ya wachezaji. Ukiwa unatamba una wachezaji ya quality nzuri, alafu unakaa kwenye mechi zingine unashinda kwa maarifa sio, unakuja kuonekana hapa kwamba wewe ni uko kiwango gani. Si umeona leo hapa nimekaa mimi na mashabiki wa Yanga, kila mmoja anakwambia kabisa yule Morrison sio yule aliyokuwa Simba. Sasa ukimuona mtu anasema hivi, unatakiwa pale pale kama una 5,000 unampa, wewe umeongea ukweli, shika we. Unamuona mwingine anakwambia Tuisila Kisinda tulomchukua ndo huyu. Tuisila alisajiliwa kwa ajili ya Babu Nyango. Babu Nyango alivyoona yule kaja kwa ajili yangu kajichua. Unamuona sasa hivi juu mnaenda, tackling mnakwenda, marking anafanya. Kwa hiyo ina maana hiyo. Sasa una nani huyo? Jesus Moloko wa kawaida tu. Unakuja kuingiza Makambo veterani kashachoka. Makambo alikuwa kule, ukipiga kona lazima aitike kichwa ndani. Kaka hivi kapiga mashine ndani. Sasa hivi yuko wapi? Hamna kitu. Kabakia mmoja tu. Nayo unaona kashaanza kuvaa koti. Jitihada zote zimeshindikana. Kwa hiyo ina maana unaponani unatakiwa uwe na quality ya wachezaji wazuri na kasi, na ujue kabisa timu iwe na plani ya kucheza mpira vizuri. Unamuona Simba anavyokuwa hapa anacheza kimataifa, unaona dakika 15 tu unaona nyenze wanavolia juu majukwaani. Sio wanalia kwa sababu mtu katoa nje, hapana, boli inavotembea. Kwa hiyo Simba boli inatembea, unaona kasi, ndio maana tunashinda. Sasa wao wakienda kucheza kana kwamba wamefungwa miguu yao, hawana chochote wanachokifanya.
Tukisema mtani mwendo kaumaliza tutakuwa tuko sahihi.
Hiyo inaitwa yala yala ya shababi yala. Shughuli imeshakwisha hapo tena. Hakuna la ziada. Kwa sababu hao waliokuwa hapa walicheza na Kipanga nyumbani, Kipanga wakaona kama wamewawini, lakini alikwenda kule alichezea 7.
Kuna dakika 90 Tunisia.
Sasa huyu kama kwa kuwa kidogo mkubwa anaweza kuchezea 5 kule. Unasubiria mzaliliko. Sasa atakosa. Waarabu ukienda kwao, labda nikwambie, kwanza mpira unakuwa sio kama hii saa 10. Wanakunywa maji kama nyoka. Si umewaona wanadondoka dondoka, pumzi haiendi. Ukienda kule wao saa 4 ya usiku ndo mnacheza mpira, baridi limetanda. Unaona tu mtu Khalid, Khalid, kila anayokimbia anatoka kwenye nafasi, akipiga kwenye chumba anaondoka. Piga utashangaa hawa wako 25 au wako 30, unashangaa. Kwa hiyo unakaa na hesabu la kwanza wanakuja wahid, unaona thalatha, wanakwenda wanaendelea, mwisho wa siku hamsa. Kwa hiyo mwendo wameumaliza, wajipange kwenye ligi, wajiandae mwakani, kama laiti watajifunza basi mambo yataenda vizuri. Lakini kiukweli kabisa mimi natamani wa Tanzania iwe kama South Africa, iwe kama Misri, iwe kama Congo. Lazima vilabu vya Tanzania vikubwa viwili au vitatu viweze kuingia kila mwaka hatua ya makundi na kucheza.
Sasa mwibie siri jirani.
Hatuna siri, ni kuwa na wachezaji ya quality nzuri. Usisajili kwa maneno. Ukija unasajili huku unasema huyu wa Babu Nyango wa nini, matokeo yake hayo. Sasa haya, yule wa Babu Nyango umeenda kumchezesha na Club Africa, anafanya kitu gani? Si wa Babu Nyango yule? Hapo anafanya nini? Simba ushamuona kasajili huyu Chama kwa ajili ya nani? Ya Feitoto, au huyu wana Okra kwa ajili ya Juma Shabani miguu mibovu? Hakuna. Ina maana ni hivyo, ukisajili kwa ajili ya timu yako kuimarisha hivyo, lakini ukiwa unasajili alafu unasema da Unyango atakoma, matokeo yake ndo haya. Sisi wana Simba asi ndio wamesema wao, au kusikia pale Babu Nyango na nani wote wanakwambia hivyo, lakini sisi tunawaambia tu tuna wachezaji wa quality nzuri, ndio maana unaona tunafanya vizuri, na siku za mechi zetu ndio maana tunahakikisha kwenye makundi sisi, ukija hapa tatu lazima uache.
Kwa hiyo usajili huu ni wa Onyango atakoma.
Ukija tu hapa tunasemaga sisi Lupaso hapa, huu ni uwanja wetu wa mafanikio. Tunasema kunu kwa kukaja kuisaniena kubuja kitali. Ukija na nguo zako hapa unaondoka uchi bila nguo. Kwa hiyo ina maana huu uwanja wetu msubirie tu mazuri ya kimataifa Yatafanywa na Simba, lakini sio mwingine yoyote. Wote hao tayari washavunja ungo, tutabakia sisi wa kimataifa. Hawa mkiwasikia wanasema wa kimataifa, ukiwaona wanajiita kimataifa, basi muwatie makwenzi.